Tumerejea tena na unaendelea kutazama SemaNaCitizen. Safari hii tunaanzia kaunti ya Kwale ambapo wakazi wa Denyenye wameandaa maandamano na kuwasilisha malalamishi yao kwa afisi ya gavana wa kaunti hiyo Salim Mvurya kushinikiza serikali ya kitaifa kuwapa ardhi ya ekari 1000 katika eneo hilo.
Ardhi hiyo imepangiwa ujenzi wa kiwanda cha saruji kama anavyotuarifu Niki Gitonga. Niki, kila leo katika kaunti hiyo tumeona kwamba imekuwa ni maandamano kuambatana na fidia za ardhi, maandamano kuambatana na haki za ardhi. Je, ni swala ambalo linaangaziwa kwa kina na wale viongozi ama wale ambao wanapaswa kuwa wanaangazia malalamishi ya wakazi?
Naam, umeuliza swali zuri sana kusema kwamba matatizo ya mashamba katika kaunti ya Kwale yamekuwa yakichacha kwa muda mrefu, hasa baada ya ugatuzi kuanza, tukifahamu kwamba swala zima kuna ardhi nyingi katika kaunti ya Kwale ambao muda wake wa kukodi umeweza kukamilika, tukijua kwamba kunavyo viwanda tofauti na pia wawekezaji mbalimbali katika ile miaka ya ukoloni ambapo taifa la Kenya lilikuwa likitawaliwa na wakoloni, ilikuwa imeweza kukodishiwa wawekezaji mbalimbali, na basi muda wake wa hizo ardhi nyingi katika kaunti ya Kwale zimeweza kukamilika. Tukipiga mfano kama katika ardhi hii ya Denyenye ambayo ina zaidi ya ekari 1000, muda wake wa kukodi uliweza kukamilika ambapo ni mwaka 2013. Ardhi hiyo ilikuwa inafaa irudi kwa wananchi, lakini sasa wenyeji katika eneo hili wanashangaa ni vipi serikali ya kitaifa iliweza tena kuikodishia upya kampuni ya saruji nchini ambayo ni ya Bamburi kuweza kujenga kiwanda chake katika eneo hili, ilhali wenyeji katika eneo hili wanasema kwamba hawana ardhi ya kutosha kwa makazi na pamoja na maendeleo. Kwa sasa acha nijiunge na aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la manispaa katika eneo hili Mshenga Vuyaruga atupambie makala yetu ni kwamba je, ni vipi haswa kuliendaje, kwani mbona ardhi tena watu waambiwa waondoke?
Mimi majina naitwa Mshengaruga. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa baraza kabla katiba mpya mambo ya devolution. Ninavyojua historia kutokana na hili shamba, hawa watu wa Bamburi mwanzo walikuja nikiwa chairman, wakataka kuweka ukuta. Lakini kwa sababu walikuwa wanadaiwa rates. Na pili pia walitaka kuweka ukuta na kurenew lease ambayo ilikuwa inaishia 2012 2013. Nao walikuja 2009 2010, 3 years before the expiry of the lease. So wakataka hiyo, na sisi kama baraza tukakataa kwa sababu mwanzo walikuwa na deni la 49 million za rates. Kwa hivyo kisheria huwezi kumrenew mtu lease na bado ana deni la rates. Kisheria huwezi kufanya any development ya kuweka ukuta wakati unashtakiwa una madeni ya rates. So tulikataa. By then PC alikuwa Bwana Ernest Munya, alikuwa PC wa Kwale. Tukaja hapa na wananchi kama county council tukakataa. Tukawapeleka hawa kotini kwa sababu kulikuwa na mchezo fulani walipata clearance ya rates bila kulipa. Tukaona ni ukora fulani, tukapelekana nao kotini. Tukitoka kwa county council sasa tumemaliza 2012 2013 tunatoka, hawa walikuwa kotini na lease haijarenewiwa. Sasa mimi nashangaa leo nikiambiwa kwamba Bamburi lease yao ilikuwa renewed, nashangaa ni watu gani wali renew lease. So mimi nataka tu county government iangalie records vizuri, hawa watu, ili shamba ni la wananchi. Na hivi sasa wamekuwa na tabia wao, watu wamekuwa na tabia, wanakuja na mlango wa nyuma kuambia watu wanataka kuweka factory. Sisi hatujakataa mambo ya factory, lakini rudisha shamba, ukae chini na wananchi, ndipo tupange mambo ya factory. Yes.
Kwa hivyo suluhu ni gani mheshimiwa kwa hili lote? Kwa sababu matatizo ya mashamba yamekuwa Kwale haijaanza sasa, watu wanafukuzwa kule, watu wanaenda. Suluhu iko wapi? Kwa sababu mashamba tumeripoti sana.
Mwanzo kabla suluhu, nataka kusema sisi watu wa pwani tuna bahati mbaya kimashamba. Serikali inajaribu kuleta watoto wetu wenyewe kusimamia ardhi kwenye wizara za ardhi, lakini hawa watoto wetu mimi naona ndio wanatuumiza sana. Tunaiuliza serikali tu swali moja, haki iangaliwe. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yeye ana uwezo. Bamburi ni kampuni moja, hawa ni wananchi wengi, na ukiangalia hii Denyenye hapa ilipo imekuwa kama ni kisiwa. Hata hivi sasa kujiexpand kupata kiwanja cha kujenga hata shule public utility pia hakuna, wananchi wamekuwa wanyonge. Kwa hivyo serikali tu niingilie, stamp authority yake, shamba lirudi kwa wananchi wa Denyenye. Asante.
Sasa wacha niongee na mfalme kwa kifupi haraka haraka. Mfalme, shida ni gani? Je, mliweza kufuata zile mikakati kuona kwamba basi shamba lenu linarudi, ama mlisikia wapi kwamba lease ilikuwa renewed?
Okay, kwa majina naitwa Mfaume Hassan. Kwanza kabisa ni mwanakamati katika masuala ya kufuatilia hili shamba.
Tulifuatilia baada ya kuambiwa kuwa lizi imeisha, ili shamba kuwa kuna kuvumi kuwa wanataka wajenge factory. Tulianza kufuatilia kwanza kujua ukweli uko wapi. Kwa hivyo tulienda, lakini kwa bahati mbaya kufika Kwale hakuna records zozote ambazo zinaonyesha ili shamba la Bamburi lina records hapa.
Kwa hivyo nyinyi mwatakaje yani?
Tunavyotaka sisi ni kuwa tunataka hili shamba lirudishwe kwanza kwa wananchi. Tukirudishwa kwa wananchi wenyewe kwanza, ndipo tutafanya hizo negotiation za watu ambao wanataka investor yote, si Bamburi tu, investor yote atafanya negotiation na wananchi kamili.
Haya, Mwanasha, kwa kifupi, una wapi kama mama, umeathirika vipi? Unaona una kwako wewe. Angalia kamera.
Mimi kama mama, mimi niko na uchungu, uchungu ambao siwezi kuhimili.
Angalia kamera. Pole. Basi basi basi. Ah, basi. Ah, basi acha tuongee na mwingine. Kivurugu kifupi, kivurugu kifupi. Kivurugu, naona watu wana hasira, tumalize, tumalize.
Kwanza naomba Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, tuna imani kwamba Rais Muigai Kenyatta yeye ni rais wa wanyonge, na kilio chetu tunakikimbiza kwake kwa sababu hizi kaunti zote ziko chini yake. Tunaomba yeye aliangazie swala hili na alitilie mkazo, atupatie haki yetu.
Okay, asante.
Asante.
Pengine leo nasikia mnaenda kuona gavana. Mtapeleka malalamisho yenu kwa gavana saa ngapi? Je, mmepata mwaliko?
Ya mwaliko tuko nao na kwenda kumuona gavana, tunatarajia saa 6 ama saa 5 kamili tuwe tumefika hapo. Though muda umechelewa, lakini sasa tutakuwa hapo.
Mtaka kumwambia nini?
Tunataka kumsubmitia memorandum yetu. Ya ajue kwamba sisi wananchi wa Denyenye tunahitaji shamba letu. Yeah.
Na wakazi wangapi pengine wameweza kuathirika, wangapi iwapo kampuni itajengwa, wangapi watafurushwa?
Takriban kama 100,500 hivi.
Shamba laanzia wapi?
Shamba linaanzia High Center pale, kuanzia wao huko linaenda mpaka baharini, linakuja mpaka Denyenye, though pia linafika baharini huko. Yeah.
Kwa hivyo mnachotaka hasa kwa serikali kwa haraka ni gani? Tumalize.
Tunachotaka kwa serikali kwa haraka ni kwamba turudishie shamba letu sisi wananchi wa Denyenye, tuwe wenyewe kwenye miliki wenyewe, then tufanyie collaboration ama negotiation. Yeah.
Okay, asante. Nimeambiwa muda hauko nasi. Umesikia kwamba ni wakazi katika eneo hili la Denyenye wanasema baada ya hapa wataelekea kwa ofisi ya gavana wa kaunti hii Salim Mvurya kuweza kupeleka lalama zao kuhusiana na swala zima la ardhi ya Denyenye ambayo imeweza kukodishiwa upya kwa miaka 50 kampuni ya saruji ya Bamburi, ambapo wanalenga kujenga kiwanda chao huku kutokana na kuwepo kwa zile malighafi za kutengeneza simiti, ndio maana wanataka kuanzisha kiwanda chao, lakini wenyeji wanasema kwamba badala yake wanafaa wapewe ardhi hiyo, kwani hawana hata mahala pa kufanyia miradi ya kimaendeleo. Pengine serikali ya kaunti inataka kujenga kituo cha afya, pia hakuna pahali pa kujenga, ndio maana wanasema heri warudishiwe ardhi yao. Narudi kwenu kwa sasa.